Nimekuja kwa ajili ya mgogoro ambao kiukubwa tumeutengeneza sisi wenyewe mlioko mbele nyie, kwamba hili eneo halina mgogoro wote. Hili ni eneo la mtu, la kampuni, limepatikana kwa njia halali, ana hati. Na kwa sababu kipaumbele changu ni kutatua migogoro katika mkoa wa Dar es Salaam, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mgogoro huu ni wa muda mrefu, umefuata taratibu zote zote. Yaani hapa nikiwaambia kwa nini mko hapa, wenyewe mtajishangaa kwa nini tuko hapa. Yaani kwa nini nyie mko hapa? Hamna karatasi yoyote, mmeamua tu kwamba twendeni, kuna sehemu tunaenda kupata riziki, ni kwa mtu basi. Na ndio maana wakati nawaita wengine waoga wamekimbia. Kuna mtu alikuwa na kijiko pale anachimba, kafuatwa tu bwana, kuna mkutano, kukaacha kijiko keshakimbia. Yale wale madereva nilikuwa nawaita njoeni huku ili niwape neno la mwisho leo, wamekimbia. Maana yake inathibitisha mnajua hamko sahihi. Mgogoro huu kwa kiasi kikubwa ulishatatuliwa. Katika sheria za nchi tunaamini kabisa chombo ambacho kinatoa haki ni mahakama. Mahakama imetoa haki kwamba kampuni ya Al-Hush. Nimekuja kwa ajili ya mgogoro ambao kiukubwa tumeutengeneza sisi wenyewe mlioko mbele nyie, kwamba hili eneo halina mgogoro wote. Hili ni eneo la mtu, la kampuni, limepatikana kwa njia halali, ana hati. Na kwa sababu kipaumbele changu ni kutatua migogoro katika mkoa wa Dar es Salaam, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mgogoro huu ni wa muda mrefu, umefuata taratibu zote zote. Yaani hapa nikiwaambia kwa nini mko hapa, wenyewe mtajishangaa kwa nini tuko hapa. Yaani kwa nini nyie mko hapa? Hamna karatasi yoyote, mmeamua tu kwamba twendeni, kuna sehemu tunaenda kupata riziki, ni kwa mtu basi. Na ndio maana wakati nawaita wengine waoga wamekimbia. Kuna mtu alikuwa na kijiko pale anachimba, kafuatwa tu bwana, kuna mkutano, kukaacha kijiko keshakimbia. Yale wale madereva nilikuwa nawaita njoeni huku ili niwape neno la mwisho leo, wamekimbia. Maana yake inathibitisha mnajua hamko sahihi. Mgogoro huu kwa kiasi kikubwa ulishatatuliwa. Katika sheria za nchi tunaamini kabisa chombo ambacho kinatoa haki ni mahakama. Mahakama imetoa haki kwamba kampuni ya Al-Hush.